Uzinduzi wa kambi ya madaktari bingwa ufanyika katika hospitali ya Frelimo mkoani Iringa. Rais wa Kenya William Ruto ahutubia taifa kuhusu hali ya mafuriko. Timu ya saikolojia Chuo Kikuu cha Iringa yaaga mashindano Interfaculty. Habari za wakati huu mtazamaji wa UoI Digital popote ulipo, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Rose Maisel. Karibu. Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amezindua kambi ya madaktari bingwa wa Rais Samia Suluhu Hassan katika hospitali ya Frelimo mkoani Iringa ili kutibu magonjwa yasiyoambukizwa. Ayubu Mosi ana undani wa taarifa hii.
Katika uzinduzi huo, Mheshimiwa Waziri amejibu ombi la mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Iringa, Mheshimiwa Peter Serukamba, kuhusu umuhimu wa kujengewa wodi maalum kwa ajili ya akina mama wajawazito na watoto wachanga.
Tukiwekeza kwenye wodi za watoto wachanga, Shirika la Afya Duniani linaeleza pasi na shaka kwamba tukiwekeza kwenye wodi za watoto wachanga tutapunguza vifo vya watoto wachanga kwa zaidi ya 50%. Kwa zaidi ya 50%. Ndio maana tumeanzisha mpango huu kabambe wa madaktari bingwa wa Dr. Samia ili pia tukaweke msukumo wa kuanzishwa kwa wodi za watoto wachanga ili tuweze kuokoa maisha ya watoto wachanga katika halmashauri zetu.
Nao baadhi ya wananchi waliohudhuria uzinduzi huo wakawa na maneno ya kusema.
Kwa kweli nimelipokea vizuri kwa Mheshimiwa Waziri pamoja na Rais ambaye ameweza kufanikisha hivi vitu. Ni nzuri zaidi kwa sababu wanavyojenga wodi kwa ajili ya watoto wachanga kuzuia vifo ni nzuri zaidi kwa sababu wanaokoa maisha ya watoto. Tukiangalia watoto sasa hivi wanakufa kwa sababu ya kukosa yale mambo muhimu kama ya wodi ya watoto, lakini wanavyojenga hivyo vitu inakuwa inasaidia kwa vizuri zaidi kwa watoto.
Zitatusaidia kwa ajili ya vifo vya watoto pamoja na wazazi. Vitapungua kwa kweli, vifo vitapungua, watoto watapata tiba vizuri na vifo vya watoto vitapungua na wazazi vifo vitapungua.
Kuelekea maadhimisho ya siku ya idara ya uandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa, wahadhiri na wanafunzi wa tasnia hiyo wametoa maoni yao kufuatia kauli mbiu ya mwaka huu inayosema uandishi wa habari kukabiliana na mgogoro wa mazingira. Arvin Marigo ana undani wa taarifa hii.
Akizungumza na UoI Digital, mhadhiri wa idara ya uandishi wa habari Esau Mtabindi amesema waandishi wa habari wana nafasi kubwa ya kutoa elimu juu ya utunzaji wa mazingira, lakini pia kuandaa wanafunzi wa idara ya habari kusaidia jamii husika. Aidha, ameongeza kuwa maadhimisho hayo yaambatane na kuandaa historia na vipindi juu ya utunzaji wa mazingira.
Nadhani kama sisi wanahabari jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba jamii inaelimishwa, lakini pia inahabarishwa na mambo ambayo yanatokea. Sasa katika mgogoro wa mazingira, kazi yetu kubwa kama wanahabari kimsingi ni kujaribu kuwaelimisha ni namna gani wajihadhari, na cha msingi kabisa ni kuhakikisha kwamba wanajua kwamba hali ya hewa inakwenda vipi. Lakini pia tunatakiwa tuwaelimishe kuhusu kulinda mazingira, kwa sababu nadhani matatizo yote yanasababishwa na uharibifu wa mazingira. Sasa basi tukitoa elimu ya mazingira katika maana ya kwamba waweze kupanda miti, wasikate miti ovyo, wasiharibu mazingira katika maana ya uchafuzi, lakini pia ujenzi holela tuepushe, na pia tujenge katika mazingira ambayo yanaruhusu, kwa sababu wakati mwingine unakuta wananchi hawana elimu ajenge wapi. Kwa hiyo sisi kama wanahabari tunatakiwa tuwaelimishe kwamba kujenga chini ya milima, kujenga karibu na vyanzo vya maji, kujenga sehemu holela holela, tunasema mambo inaweza kuwa ni hatari katika maisha yao kwa sababu wanajihatarisha.
Sambamba na hayo, Kaunta Mgaya amesema uandishi wa habari na mazingira vinaendana pamoja na kauli mbiu hii itaenda sambamba kwa kupitia vyombo vya habari na kubainisha madhara na faida ya kutunza mazingira kwa kushirikiana na taasisi zinazosimamia habari kama MCT na TCRA kutunga sera juu ya mazingira.
Sisi kama wanahabari kuelekea maadhimisho haya ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, ni kweli huwezi ukatenganisha kati ya mwandishi wa habari na mazingira, kwa sababu ni sawa tu na kutenganisha binadamu na mazingira, kitu ambacho hakiwezekani. Mwanahabari ndiye ambaye anapaswa kutoa elimu, kutoa taarifa kuhusiana na mazingira kwa wananchi, na wananchi hawezi kuishi bila kupata taarifa kuhusiana na mazingira ambazo zinatoka kwa wanahabari, kuhusiana na mazingira, hali inaendaje.
Aidha, wanafunzi kutoka idara ya uandishi wa habari wamesema kupitia kauli mbiu hii, waandishi wa habari wana nafasi ya kuandaa habari, kupiga picha, kufanya vipindi vya redio na runinga, kufikia jamii zisizo na elimu juu ya utunzaji wa mazingira.
Sifa ya mwanahabari kwanza, au kazi ya mwanahabari ni kuhabarisha. Kwa hiyo yawezekana watu wanaharibu mazingira au wanafanya ndivyo sivyo kwenye mazingira kwa sababu hawana elimu, kwa sababu hawana taarifa kuhusu mazingira. Kwa hiyo kama mwandishi wa habari kupitia vipindi mbalimbali vya redio, yawezekana unaweza ukamwita mkuu wa sekta, mfano sekta ya mazingira, ambaye anajua mazingira kwa undani zaidi, akaeleza changamoto watu wakishachafua mazingira au wakiharibu mazingira inakuwaje.
Arvin Marigo anakamilisha habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi itakayoletwa kwako na Recho Mbila.
Madereva wa vyombo vya moto mkoani Iringa wameeleza namna walivyopokea bei mpya ya mafuta na changamoto wanazozipitia kutokana na kupanda kwa bei hiyo. Wameeleza hayo kufuatia serikali kutangaza kuongezeka kwa bei za petroli na dizeli kutoka 3257 hadi 3314, ambapo wamesema kwao ni changamoto kutokana na bei hizo kutozingatia kipato cha watumiaji wa bidhaa hiyo. Pia wameiomba serikali kuangalia namna ya kuwasaidia kutokana na bei ya mafuta kupanda.
Changamoto ambayo tunaipata kupanda kwa bei ya mafuta ni tunatumia mtaji mkubwa kwenye kuweka mafuta, lakini tunachokipata ni kidogo ambacho hakitoshi kukidhi mahitaji. Kwa hiyo hela unayoipata tena unapeleka nyingi sheli kuweka mafuta, faida inakuwa ni ndogo. Ila
Tunategemea viongozi. Unajua hata Biblia pia inasema kwamba yani tutatawaliwa, lakini watawala wanaotutawala kama hawawezi kusimamia swala la mafuta, ndo inakuwa kama hivi. Hatuna namna, tunafanya kazi mazingira magumu sana, tunaishi kwa mateso, tunaendesha bajaji za watu pia, lazima tupeleke hesabu. Lakini pia sasa ndo kama hivi, mafuta anapanda bei, hatuna cha kufanya. Yani huwezi kubishana na mwenesheli. Mwenesheli kashakwambia mafuta 2700, 2700, 3500, 3500, mafuta 10,000, lazima uamke ufanye kazi. Mimi nafikiri serikali cha kutusaidia kitu kimoja, kwa sababu pia serikali sisi tumeiamini. Sisi serikali tumeiamini, hasa serikali ya Chama cha Mapinduzi tumeiamini, tukaipa shughuli na ndio imekaa pale juu pamoja na madiwani na wenye viti walisimamia hilo. Sisi tunateseka na sisi ndio wapiga kula, ukiangalia sisi ndio wapiga kula na sisi ndio wapigia kula wao kila siku. Yaani uchaguzi ukiisha, uchaguzi ukiingia, sisi ndio wapiga kula, lakini sisi wenyewe wapiga kula ndio tunateseka. Sasa tuseme tunawachagua ili tuteseke, ndio wachague wao. Sasa maana sisi ndio tumewachagua, lakini sisi tunaomba walisimamie hilo, sisi tunateseka.
Aidha, Profesa wa uchumi kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, Enoch G. M. Weketie, amesema sababu kubwa ya kupanda kwa bei za mafuta ni kutokana na wazalishaji wa bidhaa hiyo kufidia gharama wanazotumia kuzalisha ili nao waweze kunufaika na bidhaa hiyo, huku pia wao wakiwa ndio wapangaji wa bei hiyo.
Kinadharia tunasema bidhaa yoyote ile inayouzwa, pamoja na kwamba bei inayowekwa ni kuweza kufidia gharama za upatikanaji wa hiyo bidhaa, lakini pia kunatakiwa kuwe na faida, yule anayezalisha ile bidhaa apate faida. Kwa hiyo ili kupata faida inabidi ajue gharama alizotumia kutengeneza hiyo bidhaa, halafu aweke asilimia kiasi fulani Aongeze kwenye bei inayofidia ile gharama za kutengenezaji pamoja na faida yake. Vinginevyo bei bidhaa ile ilikuwa haina maana kwake, haina faida kwake.
Na mtazamaji wa UoI Digital, tunaendelea na taarifa ya habari na sasa ni wasaa wa anga za kimataifa na tuungane naye Pierre Hakizimana.
Kulingana na ripoti iliyotolewa, karibu watu 200 tangu kuanza kwa mafuriko nchini Kenya wamefariki na zaidi ya watu 100 hawajulikani walipo. Aidha, Rais William Ruto amewataka watu kuhama maeneo hatarishi, hasa hasa maeneo ya bonde na kuhamishwa kupeleka sehemu salama ya muda ambayo serikali imeitambua. Hata hivyo, kutokana na hali hiyo, Rais ameitaka Wizara ya Elimu kuendelea kufunga mashule yaliyokuwa yamefungwa tangu kuanza kwa mafuriko na kuwataarifu wananchi kuwa serikali inaandaa mkakati mbadala wa kuendelea na sekta ya elimu endapo hali hiyo itaendelea.
Wizara ya Elimu tayari iko na maagizo na maelezo ya vile mambo ya shule itaendelea kutoka hapa. Tumesema mashule yale yalikuwa yanatarajiwa kufunguliwa Jumatatu, sasa hayatafunguliwa mpaka pale mwongozo mpya utakapotolewa. Na wizara inaelewa vile itashirikiana na walimu na viongozi wa mashule kuendeleza sekta hiyo ya elimu kama janga hili litaendelea baada ya wiki ijayo. Serikali itatoa mwongozo zaidi baada ya wiki ijayo.
Na katika maadhimisho ya siku ya wanahabari, siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani ambayo inaadhimishwa kila mwaka kote duniani Mei 3, wanahabari kote duniani wameshiriki katika siku hiyo na kueleza changamoto wanazozipitia hasa kufuata mauaji mengi yaliyozidi kwa wenzao mwaka mzima. Aidha, shirika la kutetea haki za waandishi wa habari duniani CPJ imetoa ripoti kutokana na ripoti ya kila mwaka kuwa kuna waandishi wa habari 124 na wafanyakazi wa vyombo vya habari wameuawa. Pia kulingana na orodha ya shirika la uhuru wa vyombo vya habari duniani kuhusu uhuru wa wanahabari duniani kwa nchi za Afrika Mashariki, Tanzania imeshika nafasi ya 97, Kenya nafasi ya 102, Burundi nafasi ya 108, DRC nafasi ya 123, Rwanda nafasi ya mwisho 144 katika orodha hiyo. Hata hivyo, bado kuna nchi zinakabiliwa na ukosefu wa uhuru wa vyombo vya habari ikiwemo Eritrea, Syria, Afghanistan, Korea Kaskazini na Iran katika nchi zinazoendelea kuwa na rekodi mbaya katika uhuru wa vyombo vya habari kulingana na orodha iliyotolewa na shirika hilo.
Shukrani sana Pierre Hakizimana kwa habari hizo za kimataifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani. Mechi kati ya Fabec na Psychology imetamatika kwa sare ya 2-2 katika uwanja wa Kigonzile, huku Fabec wakiibuka kidedea kuelekea nusu fainali ya mchezo wa kombe la Interfaculty. Michael Stefano ana undani wa taarifa hii.
Ikiwa ni mwendelezo wa hatua ya makundi michuano ya Interfaculty Chuo Kikuu cha Iringa, ambapo Fabec na Psychology wametoka sare ya kufungana bao 2-2 na kupelekea Psychology kutupwa nje ya michuano hiyo kwa kushindwa kufikisha alama walizotakiwa kufikisha. Makocha wa timu hizo wamesema mechi hiyo ilikuwa ngumu na kwa matokeo kwa pande zote mbili, licha ya Fabec kwa wamefuzu kwenda nusu finali. Pia kocha wa Psychology amesema mechi ilikuwa muhimu kwao, maana walipaswa kushinda ili kufuzu nusu finali.
Kawaida ya plani ya leo ilikuwa ni kuvunja unbeaten, na kama ulivyoona kweli kwamba kipindi cha kwanza tulikuwa tunaongozwa kwa goli 2-1, na ni kawaida ya mchezo kwamba kuongozwa ni kawaida, lakini unaweza kuona kwa kipindi cha pili tumekamba na kufunga goli lingine na kuweza kusawazisha. Na yenyewe ni matokeo mazuri kwa sababu hatujapoteza na tujaribu unbeaten.
Eleza umuhimu wa mechi kuwa hakuna cha kupoteza, kitakachotusaidia sisi kupita katika hatua hii ni ushindi tu. Kwa nadhani ukomavu pia wa wachezaji na ile tempa kutaka kushinda mechi ndio kilichotukosi, lakini pia tumekuwa na majeruhi wengi katika kipindi cha mwisho ambao tukasababisha baadhi ya wachezaji kucheza nafasi ambazo sio za kwao. Tulikuwa tunamheshimu mpinzani wetu na tunajua kweli Fabec ni timu bora katika mashindano haya, lakini pia tulimpa heshima yake, lakini sisi tukawa tunacheza kwenye zile mbinu ambazo tumejiwekea.
Hata hivyo, manahodha wa pande zote mbili wametoa ufafanuzi wa mchezo huo kuwa ulikuwa wa kukamilisha ratiba ya hatua makundi, ambapo watarajiwa ushindi ili kuweka rekodi kwa kila upande wa timu zao. Pia wamewashukuru mashabiki wao na kuahidi kurudi kwa kasi kwenye michuano ijayo na hatua inayofuatia.
Sisi hii mechi ilikuwa ina faida sana kwetu, lakini tulikuwa tunataka tucheze wachezaji wote ambao kuna wengine walikuwa hawajawahi kucheza kabisa mashindano, kwa hiyo tukataka tuwaone na wenyewe wana nini cha kutuofa katika hatua inayofuata ya nusu fainali. Kwa hiyo tukataka tuangalie kikosi chote, wachezaji wapya walioingia, tuone watatusaidia nini nusu fainali. Kwa Fabec nataka uwanjani waje kwa wengi, waje watupe morali, kwa sababu sisi tunawaahidi mwaka huu ni lazima Fabec ndio awe bingwa wa Interfaculty, kwa sababu tuna sifa ya kila mchezaji ukianzia kuanzia namba 2 mpaka striker. Ukija kuangalia tofauti na vituo vyote, ukiweza ukasema unaenda kituo fulani unamchukua mchezaji fulani aje acheze Fabec, ni ngumu sana kupata namba first 11.
So mean that kwenye mpira so kuna vitu vitatu, kuna kufunga, kufungwa na kugawa. So kilichotokea leo sijaona kwamba ni kibaya sana, japokuwa ndio hivyo tena, tumejituma, so bahati ilikuwa haipo kwetu. Nikasema kwamba alichotuambia mwalimu kipindi cha mapumziko, so hatujakifuata sisi kama wachezaji, maana alituambia tujitume, japokuwa ndio hivyo tena, wachezaji hatujacheza hizi teamwork, so na kilichotokea ndio kile pale, matokeo yamekuja hivyo.
Tumetoka kushuhudia mtanange kati ya Fabec na Psychology ambapo matokeo yamekuwa ni 2-2. Manahodha pamoja na makocha pande zote mbili wamezungumzia juu ya mchezo huo ambapo Psychology jumla kaondoka katika mashindano hayo kwa draw hiyo ya 2-2. Nikiripoti kutoka hapa katika viunga vya Gozie, ni mwanasoka wako Michael Stefano wa UoI.
Kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Mwanahija Masai.
Karibu mtazamaji wetu wa kipengele cha msamiati wa leo, na leo nimekuletea msamiati udhalala wenye maana ya ukosefu wa adabu na uadilifu katika mwenendo. Na moja kwa moja ningependa tuungane na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakitoa mifano ya sentensi kwa kutumia msamiati udhalala.
Ningependa kuitungia sentensi neno udhalala. Udhalala ni hauhitajiki katika jamii na ni kitu cha kupigwa vita.
Neno langu la leo napenda kulitungia sentensi kuwa vijana wengi wamekuwa na uzalala.
Na huu ndio mwisho wa kipengele chetu cha msamiati wa leo. Na mimi kabla sijatamatisha kipengele hichi, ningependa nikuache na mfano mfupi wa sentensi inayosema kwamba walimu wengi hawakubali tabia ya udhalala. UoI Digital, tuhabarike kidigitali.
Na hii ndiyo maana halisi ya msamiati udhalala. Na mtazamaji, na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kwa siku hii ya leo. Karibu ungane nasi kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa, lakini pia tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Instagram na Twitter @UoIDigital. Ulikuwa nami Rose Meseru, alamsiki.